Ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Juma Abdalla Mpalupalo.
Ni jirani na hao ambao wamepata matatizo hapa.
Ndio, ni jirani waliopata na matatizo hapa.
Nini ambacho ulikishuhudia wakati ajali ya moto ikitokea?
Mimi nilishuhudia baada ya kusikia majirani zangu wanapiga mayowe usiku kama majira ya saa 7. Mimi ndipo nilipotoka nikaja hapa na kukuta mazingira ya moto umeanza kuwaka. Huku baadhi ya waliokuwepo ndani wakiwa mlangoni wanashindwa kufungua mlango kutoka. Hatua niliochukua mimi nyumbani kwangu kuna sululu, nikaenda nikachukua nikafanikiwa kuvunja, tukaokoa baadhi ya wanne, wengine watatu wamefariki.
Wakati unatoka nje, hali yenyewe ilikutaje kwenye hii nyumba?
Nilikuta moto yani ni mkali sana. Mkali sana, huwezi hata kufanya lolote, lakini hivyo hivyo tulipambana ili hao waliokuwepo tuwaokoe, tukajitahidi, lakini wengine ndo hatukuweza kuwaokoa.
Na ndani kulikuwa na watu wangapi ambao walikuwa wamelala siku hiyo?
Wanasemekana watu kama 7.
Na watu wangapi ambao walipata majeraha na hao wengine ambao walifariki?
Waliopata majeraha ni 4, waliofariki 3.
Baada ya kuvunja mlango na kufanikiwa kuwatoa hao ambao walipata majeraha, nini kiliendelea sasa?
Baada ya hapo na mwenyekiti wa mtaa alipigia nani simu polisi, polisi wakaita fire wakaja, lakini hata walivyokuja walikuta moto umeshazimika, ila wakamalizia tu kuvuguvugu, lakini ule moto wa kasi kabisa ukawa umeshazimika.
Na wakati huo majirani wengine tofauti na wewe nao walishiriki kuhakikisha kwamba wanauzima huo moto na kuwaokoa watu waliokuwa ndani?
Majirani kwa kweli walijitokeza kwa wingi sana, huwezi kuamini usiku huo majira kama saa 7 8 hivi palijaa majirani hapa, hamna hata pa kupita.
Na chanzo cha moto huo mligundua ni kitu gani?
Si hatukujua, kwa sababu tulichojua si baada ya kupiga kelele kuja na kuta moto unawaka. Sasa hatuelewi chanzo ni nini. Sasa baada ya kupiga mayowe kuja tunaona moto unawaka.
Na hili tukio la moto kwenye mtaa wenu ni tukio la ngapi kwa jinsi ambavyo tangia wewe uhamie na kuanza kuishi huku?
Kwa hapa tukio la kwanza.
Nini wito wako kwa majirani wenzako na watu mbalimbali wa eneo hili?
Tujihadhari, tuna majanga haya ya moto, lakini kwa vile ajali haina kinga huwezi kusema mengi. Wito wangu ni wote tujihadhari tu, tuwe waangalifu. Ndio hayo.
Na hao majeruhi ambao umekuja kuwataja wamejeruhiwa kwenye maeneo gani?
Kuna mmoja yupo hapo amejeruhiwa begani, wengine sijabahatika kuwaona kwa sababu walikuwa hospitali, ila mmoja karudi yuko hapo, nimemuona akajeruhiwa begani.
Tunaweza tukaongea naye?
Mnaweza kuongea naye, piteni tu, yuko hapo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.